Ilitanda katika eneo la Kamakwa, kaunti ya Nyeri usiku wa kuamkia leo baada ya jamaa mmoja kumuua ndugu yake kwa upanga kufuatia mzozo uliohusisha kiti aina ya sofa. Elias Muriithi Kariuki mwenye umri wa miaka 36 anaripotiwa kumkata ndugu yake mkubwa Joseph Maina kichwani kwa kutumia upanga mkali kabla ya kujisalimisha kwa polisi. Salilimo alipata nafasi ya kutathmini taarifa hiyo.
Kulingana na kitengo cha jinai cha DCI, Joseph Maina ambaye alikuwa kaka yake Elias Kariuki alielekea kwa mdogo wake Kariuki ili kuchukua kiti cha sofa ambacho mama yake alikuwa amemtuma, na pindi tu alipomwarifu yake vita vikali vilizuka. Wakati vita kati ya wawili hao ilikuwa imenoga, inasemekana Muriithi alichukua upanga mkali kutoka nyumbani kwake na kumkata ndugu yake mkubwa kichwani mara kadhaa, huku akimwacha akiwa katika hali mahututi. Majirani walipokuwa katika juhudi za kujaribu kuokoa maisha ya Maina, Muriithi alifululiza moja kwa moja hadi kituo cha polisi cha Mathare na kujisalimisha kwa kuhofia kupigwa kitutu na wakazi waliokuwa wamejawa na ghadhabu. Polisi walipofika kwenye eneo la tukio baada ya kupokea taarifa, walipata mwili wa marehemu ukiwa umelala kwenye dimbwi la damu yake. Muriithi alikamatwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka ya mauaji yanayomkabili. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.